Vitu 10 unahitajika kuvielewa. Moja, ukiwa unaelekea kupata ushindi, funga mdomo wako, kaa kimya. Mbili, usiwaambie watu mipango yako, watakuharibia. Acha mafanikio yajieleze yenyewe. Tatu, kamwe usitarajie kupata ulichokitoa. Sio kila mtu ana moyo wa kurudisha fadhila. Nne, kila siku unapoamka una kazi moja ya kuwa bora zaidi ya jana. Tano, kamwe hautaweza kukipata unachokihitaji mpaka utakapokiheshimu ulichonacho. Sita, wakati mwingine unachojaribu kukishikilia sana, kumbe ndio hicho unachopaswa kukiachilia kiende zake. Saba, Mungu anawaweka watu kwenye maisha yako kwa sababu na anawaondoa pia kwa sababu nzuri. Nane, Shetani hawezi kukushambulia kama hauna kitu cha thamani. Kumbuka, kama hauna kitu cha thamani ndani yako, wezi hawavunji nyumba isiyokuwa na kitu ndani. Tisa, utakwenda kuwapoteza watu wengi sana pindi utakapoanza kupambania ndoto zako na kufanya kilicho bora kwako. 10. Kuanguka chini ni ajali tu, lakini kuendelea kubaki chini ni uchaguzi. Usipotufuatilia sasa, huenda usitupate tena. Hii ni Fikra Chanya, sauti ya ndani uliyoisahau.